Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandon Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Karibu tena katika kipindi chako, kipindi kizuri kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza ndio unaona kipindi hichi, kipindi hichi kinakujuza masuala mazima ya urembo pamoja na utanashati. Lakini tunatengeneza vipodozi vya asili ambavyo vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda. Tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey Lotion. Hii ni nzuri kwa nywele, unaitumia kama steaming, unaitumia lotion kama lotion, lakini pia ni inasaidia kuondoa magaga na kufanya mguu wako wakati wote unaonekana mwa. Lakini pia tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Zoa Zoa. Lotion hii ni nzuri, inasaidia kwa uso wenye mafuta, chunusi, sijui utango tango, mba mapunye, muwasho wa mwili, wale ambao wametumia cream kwa muda mrefu, vipodozi vya mbatosumu, alafu wakaharibika ngozi yao, na kushauri ukanunue lotion ya Grace Zoa Zoa. Lakini pia tunatengeneza sabuni ambayo inaitwa Grace Zoa Zoa Hand Soap. Tunatengeneza sabuni ambayo inaitwa Grace Zoa Zoa Manjano Soap. Sabuni hizi ni nzuri kwa kuogea. Kwa nini nimeziita Zoa Zoa? Kwa sababu ukitumia sabuni hizi sio lazima uwe na tatizo, kwa sababu zimeonyesha umaarufu mkubwa kuzuia maambukizi nyemelezi ya ngozi. Kwa hiyo ukitumia sabuni hizi, nataka nikuhakikishie leo ngozi yako itakuwa salama wakati wote. Lakini pia tunatengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Shampoo hii ni 2 in 1. Ni shampoo ambayo inasaidia kukuza nywele yako, inasaidia kuondoa mba, inasaidia kufanya nywele zako zisikatike, hii inajaza nywele na kufanya nywele zako ziwe nyororo na laini wakati wote. Kwa hiyo hata ukitumia hii shampoo, utakapochana nywele zako, nywele zako zinakuwa tu zinanyambulika, huwezi kuona nywele zinatoka kwenye kitana chako. Tukaona tusiwe wachoyo, tukatengeneza na mafuta ya watoto ambayo yanaitwa Grace My Baby Garden. Mafuta haya ni mazuri sana kwa mtoto. Nipende kukushauri mzazi mwenzangu ambaye unanisikia sahihi. Hebu kama unampenda mtoto wako, kwa nini usimpende na dada ambaye anamlea mtoto wako? Kwa sababu unakuta wadada wengi anaweza kuwa na matatizo ya mba, kwa sababu unajua magonjwa ya ngozi huwa ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa urahisi sana kutoka kwa mtu mzima kwenda kwa mtoto. Mimi nikushauri leo, naomba unapomnunulia mtoto wako haya mafuta pamoja na hii sabuni ya Zoa Zoa, ni vizuri ukamnunulia mtoto pamoja na dada, kwa sababu tukumbuke kwamba muda mwingi watoto wetu huwa wanaonekana wadada wa kazi. Sisi wakina mama tuko busy na kazi zetu. Kwa hiyo usije tu ukamwona dada ngozi yake imekuwa sio, alafu usimpende yule dada, lakini unamwachia mtoto wako eti akae na dada, wakati dada yake tayari ana shida ya ngozi. Na kuomba Kama ukimpenda mtoto wako, basi utamjali na dada yako wa ndani ambaye anakulelea mtoto. Wanunulie tu wote, dada na mtoto, wao wanatumia haya mafuta na mtoto wako atakuwa salama wakati wote. Lakini tukiachilia hiyo, tunatengeneza na disinfectant. Hii ni kwa ajili ya usafi wa chooni, inaitwa Grace Disinfectant. Ukitumia hii disinfectant kwenye choo chako, yani hata ukikaa na taili zako miaka 20 utafikiri hizo tiles umeziweka jana. Usiwe msafi tu wa mwilini, unakuwa na msafi pia na nyumba yako itakuwa vizuri na itaweka salama wadudu wanaotambatambaa kule chooni, wale wanaorukaruka, wale wanaotembea tembea hivi, nafikiri unawajua. Tumia hii disinfectant wakati wote kwa kusafisha choo chako. Lakini pia tukuishia hapo, tukaona kwamba kuna nguo pia ambazo tunafaa nazo zinahitajika ziwe safi wakati wote. Tumia Grace Liquid Soap kwa kufulia nguo zako, unaoshea vyombo, unadekia nyumba. Yani ukitumia hii liquid soap, mimi nakwambia utapenda, hasa kwa zile hata nguo zetu za ndani. Yani ile nguo mpaka inachakaa, lakini utafikiri umeichukua jana dukani. Hebu tupate break fupi, alafu tukirudi tutajua Grace na Asili Yangu ina nini imetuandalia.
Grace Product kwa familia yako. Sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoe zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Lakini nikuambie tu kwamba inawezekana unajiuliza, kwani hizi bidhaa zinapatikana wapi? Hizi bidhaa nataka nikwambie zimeenea Tanzania nzima, kila kona, ndani na nje za nchi, baadhi baadhi. Hivi vipodozi tayari vimekwisha kuenea kila sehemu. Lakini pia ofisi zetu, unahitaji ushauri, unahitaji kuuliza, unahitaji kusema na mimi mambo mawili matatu kuhusiana na ngozi yako, basi usisite kututembelea katika ofisi zetu zilizoko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, tuko ghorofa ya kwanza. Nilikuambia hapo nyuma kwamba leo tuna kitu kizuri ambacho tumekuandalia. Unajua kama utembelewi na wageni, mimi nikwambia wewe una matatizo. Lakini ukiona wageni wanakufuatilia kwa kujua hapo kuna asali nzuri ambayo hata nyuki hawezi kwenda kwenye ua ambalo sio. Lakini leo tuna mgeni. Huyu mgeni anaitwa nani? Ametokea wapi? Na kwa nini amekuja katika ofisi zetu za Grace Products? Hebu tukapate kumsikia. Karibu mgeni wangu.
Asante sana.
Nimefurahi umeweza kututembelea leo katika ofisi za Grace.
Nashukuru sana.
Najua una mazuri ya kutuambia, lakini kabla tujafika huko, mtazamaji wangu alipenda kujua wewe ni nani, umetokea wapi na kwa nini umefika katika ofisi hizi?
Na mimi nafurahi sana kufika katika ofisi za Grace. Mimi naitwa Ahmed Ally almaarufu kama Bio Bling. Katika upande wa acting nafanya acting na pia nafanya marketing.
Wow. Okay.
Kwa hiyo katika upande wa acting najulikana kama Bio, lakini ukija kwenye upande wa marketing najulikana kama Ahmed Ally.
Okay. Wow, ofisi yako iko wapi?
Mimi niko mjini Jubilee Life Insurance.
Oh, umeajiriwa, umejiajiri?
Niko kama agent pale.
Kama agent pale. Okay. Mimi kwanza ni kupongeze kwa kuweza leo kufika katika ofisi za Grace.
Sawa sawa, asante, nashukuru sana.
Ninajua hapa mguu wako haukuja bure. Nafikiri kuna kitu kizuri unataka kutuambia, na mtazamaji wangu yuko pale, yani amekaa saizi attention, nataka kujua huyu Mohamed eh?
Ahmed.
Ahmed.
Ndio.
Aha, karibu Ahmed.
Huu mguu sio bure.
Aha.
Huu mguu ambao umekuja hapa ni katika pilika pilika za kuja kuleta ushuhuda kwa watazamaji kwamba ni nini kimetokea mpaka leo kimenipeleka mimi kufika katika ofisi za Grace.
Amen. Inshallah.
Na labda nisipoteze muda, ningependa nianzie hapo hapo, huko mbele tutaweza kukazia kazia vitu viwili vitatu, lakini kwamba nimekuja kuthibitisha kuwa mimi kama Ahmed katika upande wa acting wananifahamu kama Bayo, kwamba kuna kitu kimetenda kwangu hasa katika product za Grace. Ni nini kilichotenda kwangu? Kama unavyoniona, kwa wanaonifahamu kipindi cha nyuma sana niko na utofauti mkubwa sana katika uso wangu, ngozi yangu ilikuwa imeharibika sana. Ilifika time kwamba siwezi kutembea kwenye jua kali kutokana na mji wa Dar es Salaam kama unavyofahamu kwamba nilikuwa natembea na mwamvuli, ilibidi fikia hatua hiyo natembea na mwamvuli, lakini unajua sasa vijana kama mimi kwa natembea na mwamvuli, najua mjini wanaona kama ubisho fulani, lakini nilihangaika sana.
Wewe. Mm. Mm.
Nilihangaika sana. Mara mwisho kabisa nilifikia kuonana na mganga mkuu wa Muhimbili pale Mara na kitengo cha ngozi.
Mm. Mhm.
Nilipelekwa na mzee wangu pale, wakajaribu kama sehemu hiyo chukua kidogo ngozi kidogo kwenda kufanyia testi kwamba kuangalia ni allergy ya nini inanisumbua.
Mhm. Unaenda kuiotesha.
Lakini mpaka leo hii umefanya test hiyo, mpaka leo majibu bado hajapata kwamba ni allergy gani inanisumbua.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Umefanya mara ngapi hiyo kacha?
Hiyo nilifanya mara moja tu.
Mara moja, lakini huja
Nakumbuka ilikuwa ni 2014. Ndio.
2014 mpaka leo hujarudishiwa majibu au sijaelewa hapo?
Mpaka leo najaribu kupita, unajua tunapita pita kwamba kuulizia imefikia wapi, imefikia wapi, nakwambia bado tunafanya research.
Toka 2014 mpaka leo 2017.
Tangu 2014 nilikata tamaa kabisa kwamba ni nini kinachonisumbua, kwa sababu kutokana na allergy ambayo ilikuwa imenitokea. Lakini mbali na hapo kwamba sikuwezi tena kutumia kipodozi aina yoyote tena katika ngozi yangu, kwa nikaachana na kutumia, kwa sababu nilikuwa nashauriwa tumia TCE itasaidia, tumia TCE itasaidia. Tangia 2014 nikaacha kutumia vipodozi.
Oh my God.
Lakini mara mwisho niko juzi hapa kama miezi miwili iliyopita nyuma, tulikuwa nimeingia location, nikutana na director wangu Mr. Alex, akaniambia fulani, tatizo linakusumbua, mimi na imani kuna product ukitumia itakusaidia. Nilikuwa mbishi sana, na ni mbishi iliyopita, nilikuwa mbishi sana
Miezi miwili iliyopita. Ina maana ni mwezi wa ngapi? Wa sita, wa saba, wa nane.
wa sita. Nilikuwa mbishi sana. Kwa akaniambia tumia hii, tumia hii. Nikaa mbishi, lakini na imani kwa nilishachoka kwa sababu nilishatumia vitu vingi.
Tulishachoka. Alafu ukiangalia vijitu vyenyewe vya vijei hata hapa, yaani unavidharau.
Ndio. Na ukiangalia kwamba nilishatumia vitu vingi. Kwa hiyo kitokea kwamba na mimi ni mtu ambaye muda wote nikiwa mjini Dar es Salaam kutokana na hali ya hewa nakuwa na sweat sana. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka nje ya mji kidogo kwa kuendelea na kazi zetu za sanaa. Lakini kuja kurudi bado nikarudi katika hali ile ile. Nikitoka ni hali ya hewa ambayo iko vizuri, ngozi inatulia kabisa. Lakini kurudi tu mjini Dar es Salaam, joto na jua hadi inabadilika.
Hali inabadilika.
Kwa hiyo tulivyotoka hiyo miezi miwili yote nikiwa nambishia, baada ya kurudi nikaambia hebu
Kwa hiyo mlitoka mkaenda mahala, kana nakwambia tumia. Yeye alikuwa anatumia huyo Alexa.
Alex yeye ni mdau mkubwa sana wa Grace. Kwa kukutana naye ana shampoo, ana sabuni, ana mafuta, ni unajua. Lakini sasa mimi ni mtu ambaye sikuzoea vitu kama hivyo.
Sawa.
Nimezoea tu nikioga, nikipaka mafuta yangu ya nywele ambayo mengine mengine ambayo bado yananisumbua na nywele zangu, lakini kutokana na yeye sasa kushauri kwake kwamba tumia hiki, tumia hiki, inaweza kukusaidia, basi nikasema ngoja nijaribu. Nikaanza kutumia sabuni ya Zoazoa, na imani hapo unayo, Zoazoa manjano.
Yeah.
Akanishauri bwana, ukitoka kuoga, unaogea, unanawa vizuri. Baada hapo akaniambia nitumie Zoazoa lotion, kitu kama hicho.
Yeah, Zozo lotion.
Ndio
Alikupa kubwa au alikupa ndogo yake? Maana kuna kubwa na ndogo yake.
alinipa kubwa.
Kubwa hii, eh? Okay.
Alinipa kubwa. Kwa hiyo nikawa naenda kutumia hizo. Tumia napaka, lakini huwezi kuamini. Nataka mtu ashuhudie kwamba ndani ya wiki moja tu kuna mabadiliko makubwa sana yanaweza kuonekana.
Wow.
Unajua kila mtu akiniona, unatumia nini? Namba natumia Grace product. Natumia na sabuni ya Grace.
Kwa hiyo hapo ulipo na wiki moja.
Hapa na wiki moja niko katika ligi.
Baada ya kuelezewa, baada ya miezi miwili ulikuwa mbishi mbishi mbishi.
Mbishi mbishi mbishi. Sababu mimi mbali na hapo sio kwake yeye tu Alex. Hadi familia yangu inafahamu kwamba familia yangu imehangaika sana juu yangu kwa sababu ya ngozi. Kwa hiyo nitaki kitu tofauti tofauti.
Umetumia a lot of money.
Familia yangu nimekataa, nilikuwa nakataa, naambia mimi sasa sitaki chochote, niachie nibaki hivi hivi. Lakini ni kweli nilikuwa nimekata tamaa, lakini namshukuru Mungu bwana Alex kaniletea mkombozi kwamba hebu tumia hiki.
Ushakata tamaa. Amen.
Leo hii natumia nabadilika.
Kwa hiyo mpaka umekuja hapa una wiki moja.
Na wiki moja mpaka naona katika hali hii, na wiki moja.
Kabwa mtele.
Kwa na imani nikimaliza mwezi nitakuwa katika hali nyingine kabisa. Kwa ndani ya wiki moja hii nikasema nisikae kimya. Kuna mwingine ana tatizo kama la kwangu huko alipo. Kwa nini yeye asipate kujua nini kinatokea sasa hivi? Kwa mimi imetenda muujiza ndani ya wiki moja tu niko katika hali hii. Je, yeye ambaye yuko huko anavumilia atakuwa katika hali gani?
Ahmed, mimi mwenyewe mpaka nasikia kulia.
Ndio.
Sikufichi. Kwa sababu hivi vipodozi unavyoviona mimi mwenyewe vinanishangaza mimi binafsi.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilijua nimetengeneza tu kipodozi kama kipodozi. Lakini leo nina shuhuda nyingi ambazo watu wengi nawaomba. Sikuwahi kufikiria. Unajua nakosa hata la kusema kwa sababu message ninazozipata ni nyingi sana. Yaani watu wakianza kuelezea hivi vipodozi vilivyofanya, mimi mwenyewe wakati mwingine wakielezea wasiamini, yaani naongea ukweli, Sina sababu ya kuongea uongo.
Ndio.
Hata wewe leo usingekuja. Yaani ungeinua tu simu ungenipigia tu, dada Eliza, nilikuwa hivi na hivi, nimetumia kipodozi sijui. Na ndio maana unaona hata hapa nakuomba kama una picha basi ningependa hiyo picha wakati tunaongea na picha nayo inakuwa inaruka, mtu anaona mwanzo ulikuwaje na kweli umetumia umekuwa hivi.
Ndio.
Kwa mfano wewe vimefanya haraka sana, wewe unaniambia tu wiki moja tu, na unavyoniambia umeanza kutikisika toka mwaka 2014, lakini leo mwaka 2017 ndio umekuja umepata, yani umepata majibu, umekwenda kwa maspecialisti wa ngozi.
Ndani ya wiki moja. 14.
Lakini siingilii, sio kama naingilia pia kazi za madaktari, no, lakini hii ni shuhuda ambayo anaiongea Ahmed mwenyewe kwamba ameteseka toka mwaka 2014, ametumia kila aina ya tubu, ametumia kila aina ya dawa, anasema amechukua mpaka ngozi, ameenda kuiotesha, lakini mpaka leo hajawahi kupatikana majibu. Lakini jibu limepatikana kwa bidhaa za Grace. Jamani, tufike mahali asali watu wamezoea kwenye kula tu, lakini kumbe asali inaweza ikafanya kitu cha ajabu sana kwenye ngozi yako. Matunda pia nayo tumezoea kula tu mdomoni, lakini kumbe hata hayo matunda yanaweza akafanya kitu cha ajabu kwenye ngozi yako. Hata haya mafuta mengine ambayo tunatumia kwa kula, yapo mafuta tofauti tofauti, japo siko hapa kuuza kampuni yangu, lakini leo imeonyesha umaarufu mkubwa kwenye ngozi zetu. Tuwe wa kweli, hata ukiangalia ngozi yangu hii, nafikiri unaiona vizuri. Ukiangalia ngozi yangu hii, kila mtu ambaye anakutana na mimi leo nikimwambia hata umri wangu anakataa.
Ndio.
Na hasa ukiangalia ejimenti wenzangu, yaani walishachoka siku nyingi, lakini leo hivi vipodozi vinavyofanya vitu vya ajabu kwenye ngozi za watu, mimi mwenyewe naogopa.
Ndio.
Kwanza mimi nashangaa, unaniambia wiki moja, wewe mwenyewe hapo ulipo unajisikiaje?
Ndani ya wiki moja. Unajua
Tuwe kwa kweli, kama unasema ulikuwa unapita hata barabarani unavaa mwamvuli,
ilifika time kwamba hata napoenda kufanya shughuli zangu, nafanya presentation, nakuwa ile hali inanisumbua kutokana na joto na hali ya hewa. Unakuta sasa naenda kufanya presentation, lakini mtu anakuwa hana mazingatio katika kusikiza, maana unakuta anakushangaa kwa kitu ambacho kiko katika sura yako.
anakushangaa. Yaani mpaka unajiona kama mnyama wa pori.
Kwa hiyo inafika time kwamba nakuwa ni mtu ambaye nikiwa naenda sehemu kufanya kitu nakuwa najifikiria sana, au aidha niende jioni, kwa hiyo nilikuwa sina uhuru wa kutembea muda wote.
Yeah.
Kwa hiyo sasa baada ya wiki moja ukichotokea, najikuta kwamba mtu anakuuliza kwamba vipi unatumia nini sasa hivi? Mbona unaanza kubadilika? Bwana, natumia Grace product inanisaidia, natumia Zoazoa sabuni na lotion ndio imefanya hali hii. Kwa hiyo nikasema nisichukue muda sana kukaa kusubiri matokeo, na imani kuna wengine wako wengi sana wana tatizo kama la kwangu. Kwa nini na wao wasiweze kujua kwamba bidhaa za Grace kwamba zina msaada mkubwa kwetu sisi?
Umeshauri kwa dokta wako? Mimi naomba urudi kwa dokta wako kamuonyesha.
Na imani sijarudi, lakini na imani hivi nilivyo.
Hivyo hivyo ulivyo, japo naona bado kuna umbali fulani humo. Naona bado imo mbali. Lakini unaonaje ukarudi kwa dokta ukamwambia tu, dokta, hii ni wiki sasa hivi toka nimetumia hivi vipodozi, unaona hali yangu inavyoenda.
Ndio.
Nafikiri ungefanya hivyo pia.
Na imani dokta ananiona kwa muda huo. Ameshapata majibu. Na imani kwa muda huo dokta wangu ananiona. Bwana dokta, japokuwa umepambana sana juu yangu, pambania sana nirudi katika hali ya kawaida, lakini leo hii bwana Madam Grace amekuwa mkombozi kwangu. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Amen. Amen. Naona tuko kwenye hisia, lakini nakushangaa una sweat sana.
Ndio.
Kwa hiyo haya ndio maisha yako yote unao sweat.
Ni katika familia yetu asili ya kusweti ipo, kwamba ni watu ambao tuna hiyo miili ya kusweti kwa time nyingi, lakini sasa
Sio kwa sababu ya hiyo hali iliyokukuta.
sio kwa sababu ya allergy, no, hii ni asili.
Ah, okay.
Lakini sasa kutokana na ile hali ilivyokuwepo kwamba nguta nilivyosweti hivi, kwamba isingekuwa kwamba nishaanza kutumia hivi vipodozi kuleta mabadiliko kwa kipindi cha nyuma, ningekuwa nimetutumuka sana.
Haiwezekani.
Huwezi kuamini, ningekuwa nimetutumuka sana kwa sasa hivi hapa.
Sasa ulikuwa unaishije? Kwa hiyo ulikuwa unaishi kwenye AC tu, upiti kwenye barabarani, yani sasa maisha yako yalikuwaje kama ulikuwa ukisweti kama hivi tu mwili wote unatitimka?
Maisha yangu yalikuwa katika hali ngumu sana, kwamba unakuta aidha nitafute usafiri wa kwenda sehemu ambayo nakwenda, nikikosa usafiri na kipindi ikifika saa 6 mchana kuendelea, siwezi kwenda tena sehemu nyingine yote, sio kufanya kazi zangu, kwa sababu jua linakuwa ni kali na nina sweti, ninakuwa katika hali hiyo, kwamba siwezi kufanya kazi yoyote.
Magumu sana. Kuna tofauti gani kati ya hivyo vipodozi ambavyo ulikuwa unatumia, let's say dawa hizo na nini, na leo umehamia kwenye hivi vipodozi vya Grace?
Ndio.
Kuna nini unakiona cha tofauti kwenye ngozi yako?
Tofauti ya kwanza ambayo unaiona, niongee ukweli, katika mafuta ya Grace hii lotion ambayo natumia.
Yeah.
Unajua nilikuwa siwezi kupaka mafuta yote usoni kwa sababu nilikuwa nikipaka mafuta nina sweat nature, alafu nikipaka mafuta nakuwa nazidisha kusweat. Lakini kilichotokea cha ajabu ni kwamba nikipaka lotion ya Grace kwamba nina sweat, kwa nabaki na ile sweat yangu ya asili, sio kwamba sababu nimepaka mafuta. Nadhani umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Nabaki na ile nani asili yangu ya kusweat ya kawaida.
Yani ambayo mtu kuna joto lazima usweti, kukiwa hivi hali
Ambayo mtu yote ana sweat. Lakini tofauti ya nyuma kwamba nilikuwa nikipaka mafuta usoni alafu nina sweat, basi nitasweat mara mbili. Tofauti ndio huo ambao unauona kwamba, na pia kama naweza kupaka na sweat katika hali yangu ya kawaida, basi ni msaada mkubwa kwangu.
Umemsikia Ahmed anasema amesumbuliwa na tatizo la ngozi miaka ipatayo miaka mingapi imepita?
Tangia 2014, 15, 17.
Toka 2014 mpaka sasa hivi ni 2017. It means kwamba ni miaka mitatu, si ndio?
Mitatu, ndio.
Na hiyo hali anasema alikuwa anaichukia sana. Mimi mwenyewe hapa anachonisimulia mpaka naogopa. Na unaona anasema, namwambia mpaka daktari wake, unaniona sasa hivi niko vizuri. Hebu yamkini na wewe ambaye unapitia katika hali kama ya Ahmed. Ahmed yeye alipewa tu ushauri na mwenzie, anasema alipomuona hali yake akamwambia, ndugu yangu, kipo kipodozi cha Grace, nunua tu hiyo sabuni, nunua na hiyo lotion, nenda ukapake. Lakini alimsumbukia miezi hii miwili. Alikuwa haamini kwa sababu anasema alishafika mahali amekata tamaa, hata akienda kwa watu anaonekana kama mnyama pori, kila mtu anamshangaa alivyo. Alikuwa hawezi kupita juani, akipita juani ni yeye na mwamvuli. Hebu fikiria mateso aliyopata ndani miaka mitatu, ni mateso ya aina gani? Lakini wewe ambaye leo unaufanya moyo wako mgumu, hutaki hata kutumia vipodozi vya nyumbani, yamkini labda pia ndio unang'ang'ania kutumia vipodozi vya nje, unaenda unaharibika. Lakini yeye aliharibika tu, ngozi yake ilibadilika tu yenyewe, na mpaka leo haijajulikana suluhu, yani halijapatikana suluhisho kwamba hiyo ngozi ina shida gani. Hebu chukua hatua. Pate break fupi, alafu tukirudi tutakwenda kumalizana na Ahmed, atatuambia lake la mwisho ni lipi ambalo anataka kukuasa na wewe ambaye leo bado unaufanya moyo mgumu wa kutotaka kutumia vipodozi vya nyumbani kwenu ambavyo vitakuweka salama na kuilinda ngozi yako na kuifanya ngozi yako wakati wote ionekane nyeupe. Tupate break fupi.
Grace Product kwa familia yako. Sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoe soa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Bado niko na Ahmed. Ahmed,
Naam.
una nini la kumwambia kijana mwenzio ambaye anakusikia sahihi? Yamkini kuna mtu naye amepitia katika hali kama ya kwako, na hata akiambiwa kuhusiana na vipodozi vya Grace anaona ni kama ndio yale yale, kama wewe vile ulivyochukua miezi yako miwili, lakini ulivyofika mahali ukakubali, umekuja kupata suluhu ya ngozi yako kwa muda wa wiki hii.
Ndio. Okay, ndio.
Yamkini kuna mwingine anapitia katika hali kama ya kwako, una nini la kumwambia?
Mimi kikubwa ambacho napenda kumwambia kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, popote pale alipo, kwamba tusiwe wabishi. Unajua mimi nilikuwa mbishi, na kama nilikuwa nimemsikiza director wangu tangia kipindi hicho miezi miwili sasa hivi nisingekuwa katika hali hii. Lakini kingine ambacho nataka kumsihi kijana mwenzangu kwamba tuoneshe uzalendo kwanza kwa kutumia bidhaa zetu, maana nimetumia bidhaa nyingi sana kutoka nje ambazo bwana tumia hii, tumia hii, tumia, ambao unaandika na madaktari, tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki, sikuweza kupata mafanikio yote. Lakini leo nimekuja kuamini kwamba bidhaa ambayo nimeipata ndani ya nchi yangu kutoka kwa Mtanzania mwenzangu imeweza kunisaidia ndani ya 1 week niko katika hali kama hii. Ni maajabu. Kwa hiyo na imani tukiwa wazalendo na tukiwa tunatumia bidhaa zetu wenyewe kutoka nyumbani kwetu Tanzania, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kujiweka katika hali nzuri sana kuliko kutumia product zinazotoka nje ambazo hatuzani kama zitakuwa na msaada kwetu sisi.
Unajisikiaje saa hizi baada ya kurudi katika nani yako? Una mchumba? Naye hajakukimbia?
Oh.
Eh? Au sio mahali pake? Eh?
Hiyo ni swali gumu kidogo.
Nimeuliza tu, la unaweza kusema pia sio pale pake. Nimeuliza kwa nia nzuri, kwa sababu kama unasema ulikuwa hata ukifika mahali watu wanakushangaa, eh? Yaani mtu badala ya kuangalia kile unachokifanya anabaki anakushangaa wewe. Of course lazima ujisikie vibaya kwamba huyu mtu kwa nini ananishangaa, na unajua kabisa kwa nini anakushangaa, lakini unajikuta ndani unaumia, eh?
Anakushangaa. Unajisikia vibaya. Anashangaa ni kitu gani? Ni kweli. Ni hivyo.
Mi mchokozi, umemsikia vizuri Ahmed, kwa hiyo na wewe chukua hatua, lakini pia nitaka nikwambie kwamba hivi ni vipodozi lakini si dawa, ila mtu akitumia kikamsaidia ngozi yake ikarudi vizuri, aidha ameteseka kwa muda mrefu, matokeo yake anakuja kuishia anasema, jamani, nimepata mkombozi, nimepata dawa. Kama kipindi hicho kilichopita umemsikia yule kijana naye anasema, mimi samahani dokta kwa kuongea kwamba hii kwangu mimi ni dawa, lakini nataka nirudie tena, hivi ni vipodozi vya asili, lakini si dawa. Naomba nieleweke hivyo, sababu mwingine anakuja, dokta, nimekuja unitibu. Ah, hii sio dawa, hivi ni vipodozi, lakini ukivitumia vitakusaidia sana kwenye ngozi yako, itazuia ngozi yako kupata na maambukizi nyemelezi ya ngozi, vinakusaidia kuhakikisha ngozi yako inakuwa nzuri, nyororo na laini na yenye mvuto. Usichezee matunda bwana, kwa sababu unajua nini, nikwambie, watu wengi wamezoea akienda kwa daktari kula matunda mpaka aambiwe na daktari, lakini mimi nimesema hivi, nitakulazimisha kula matunda kwa lazima kwa kupitia ngozi yako, yani onzo. Unajua hizi ngozi zetu hizi zina matunda, Ahmed.
Ndio.
Sasa mimi nilichokifanya, nimechukua mchanganyiko wa asali na matunda tofauti tofauti na mafuta tofauti tofauti ya asili, nikayachanganya, nikaweka kikawa kitu kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo nakulisha matunda kwa kupitia ngozi yako kwa lazima. Sasa hebu fikiria, matunda yanapita humu na asali, hiyo ngozi itakuwaje?
Itakuwa imekaa sukari.
Kuna mdudu atagusa hapa kweli?
Hapana.
Hakuna.
Ni kweli.
Nikushukuru sana Ahmed kwa kunipa muda wako kwa kuweza kufika katika ofisi za Grace, na umeweza kusema na vijana wenzio na wale ambao wanapitia kwenye tatizo kama la kwako.
Ndio.
Mimi najua wamejifunza kupitia wewe, kwa sababu sijasema mimi, umesema wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kunipa huo muda, na labda una la mwisho la kumwaga mtazamaji wangu,
Na mwisho labda ningependa kumwambia mpenzi mtazamaji kwamba Grace iko poa, maana inatenda.
au si? Grace Organic is the way to go.
Yeah.
Sina la zaidi. Najua umejifunza mengi kupitia kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Usikose kuwa unaangalia kipindi hiki siku na wakati kama huu. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Chao. Napenda nikuambie kwa wale wakazi wa Mwanza, kuna taarifa ambayo nimeipata sio njema na si salama na si taarifa nzuri kwangu mimi kama mimi, kwamba kuna watu ambao wanauza sabuni tena za miche, ameweka nani, ziko zina rangi kama ya Grace, lakini anaenda anamuuzia Mtanzania mwingine, anasema kwamba hizi ni sabuni za Grace ambazo bado hazijakatwakatwa. Sipendi hicho mnachokifanya. Kama kweli unaweza kufanya hivyo vitu na unaweza ukatengeneza, kwa nini usitengeneze na wewe ukauza na wewe ukapiga promo kama ninavyopiga mimi, kuliko kumdanganya Mtanzania mmoja kwamba hii ni bidhaa ya Grace? Kwa kweli mnanisikitisha sana, sipendi na ninawafahamu, na kuanzia dakika hii nitaanza kuwafuatilia. Haipendezi kabisa. Lakini na wewe pia Mtanzania mwenzangu, mdau wa Grace, unawezaje kudanganywa kwamba hii ni sabuni ya Grace wakati unaona kabisa sabuni ya Grace ndani, sabuni ya Grace ndani ipo hivi, hii ya Zoazoa manjano sopo iko hivi, sawa? Na hii sabuni kama iko hivi na iko ndani kwenye karatasi, na karatasi yenyewe ni hii ambayo unaiona kabisa imeandikwa maandishi ya Grace, imeandikwa inafanya nini, na kuna logo za Grace zipo zimejaa humu, na sabuni yenyewe kweli ni hii hapa, na boksi lake ni hili hapa. Wewe unaendaje kununua sabuni eti anakuambia hizi ni sabuni za Grace hazijakatwakatwa, anakukatia kipande au anakuambia chukua mche mzima nenda ukatumie? Unajua wakati mwingine sio lazima niseme, lakini unajua kabisa sabuni ya Grace iko vipi. Usifike mahali ukadanganywa. Tukubali wa Tanzania tuache kudanganyika, kwa sababu Watanzania wengi tumezoea sana kudanganywa. Zana za kudanganywa sasa hivi zimekwisha. Sasa hivi ni sera za ukweli na uwazi. Sabuni za Grace, nataka nikuambie tena, usinunue sabuni ambayo haiko kwenye maboksi kama haya hapa.
Hili boksi limeandikwa Zoa Zoa Honey Soap na ina asali hapa, na sabuni ya Zoa Zoa ina nani za mwarobaini, lakini ndani ukinunua sabuni ambayo haina karatasi yenye maandishi ya kijani kama hii, nataka nirudie tena, hiyo sio sabuni ya Grace. Kuna watu tu wanajiingiza tu kiujanja ujanja, yaani ameona tu mwenzie amefanya, basi anataka kukopi na kupesti. Usikubali kununua sabuni ambayo haiko kwenye maboksi wala haiko kwenye karatasi kama hii.